Haya mambo ndio yale ambayo tunayazungumza pande. Tuna matatizo mengi kwenye swala zetu. Kuna baadhi ya watu ambao wanafikira hiyo kwamba baada ya swala ni kupuyanga tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam adhkari alizozifundisha kama utazifuatilia zote, basi utakaa baada ya swala sio chini ya nusu saa, kama utazifuatilia zote. Na Mtume amezifundisha zisimu baada ya swala, na kuna baadhi ya adhkari Mtume amewafundisha maswahaba yake, amwambia la tada'anna dubra kulli sala, usiache kusema maneno haya baada ya kila swala. Anamsisitiza asiache kusema maneno hayo. Kwa hiyo si sahihi mtu kumaliza kuswali akakurupuka tu, labda kama ana haraka, yani kwa sababu sio lazima, yani sio vitu vya faradhi kwamba asipofanya swala itaharibika. Lakini kama mtu hana dharura yoyote, kaa muombe Mola wako. Wa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukimaliza kuswali jinyenyekeze kwa Mola wako. So unajinyenyekeza kwa Mola wako kwa kufanya adhkari zilizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hizi adhkari wakati mwingine unasikiliza msikitini wallahi mpaka unasikia tabu. Yaani unakuta dhikri ni dhikri sahihi, lakini inaongezewa vitu hata sijui hujui vimetoka wapi hivi vitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhkari alizozifundisha amefundisha kusema Allahumma ajirni minan nar. Unasema mara ngapi? Mara 7 baada salatul maghrib au na baada salati subh. Utakuta watu wanaongeza maneno mengine, kwa utakuta wengine hawasemi hiyo kabisa. Ndio hawa wanasema kuna adhkari baada. Na wanaosema wanaongeza maneno yao mengine, sio Allahumma ajirna minan nari salimin, Allahumma ajirna minan hii salimin imetoa wapi? Mtume kwa hajui Kiarabu. Tunatakiwa tuishie alipoishia Mtume. Zile sehemu ambazo kuna uhuru tunakuwa huru, sehemu zenye mafundisho tunaishia kwenye mafundisho. Adhkaru sabah wal masa ni mbali na adhkar baada sala ni mbali. Alafu wakati mwingine unakuta misikiti wamenunua vile vidude, watu wameenda Maka kule wamenunua vile vidude vile vina adhkari zote zile za msingi baada ya swala vinawekwa hapa mbele hapa. Kwa maana kwamba hata kama hujahifadhi ukiangalia tu pale unaweza ukaleta adhkari moja baada ya nyingine. Watu wanaziacha, wamezibandika pale msikitini, wanaziacha zile, wanaleta adhkari zao wao, wanazisasa wamezitoa wapi? Hili ni tatizo. Mimi ndio maana mimi huwa mara nyingi naambia watu tubakini kusoma vitabu vyetu ambavyo kwenye madhehebu vimeelezwa vitu vyote sahihi. Kuna watu wengine mtu anaona kwamba hizi adhkari ndivyo zilivyofundishwa kwenye madhehebu ya Imam Shafi. Sio kweli. Nimesema hapa Imam Nawawi ameandika kitabu. Imam Nawawi mwanafunzi wa Imam Shafi, katika wafuasi wake wakubwa, ameandika kitabu cha adhkari. Hebu tuangalie hiki kitabu tuone adhkari za swala ni zipi. Tulete zile adhkari za swala. Kama huu mfano niliotoa, watu wengi hawajui kwamba kul huwallahu ahad na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas ni katika adhkari za baada ya swala. Watu wengi hawajui kwa sababu hawaambiwi, wanaambiwa vitu ambavyo sivyo. Sababu watu wameklem Fatiha, Fatiha baada ya swala. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyozungumza kuhusu hizi sura ndogo ndogo hizi tatu hizi. Qul huwallahu ahad katika swala zote ukitoa asubuhi na isha zinasomwa mara moja moja. Qul huwallahu ahad mara moja, kul a'udhu birabbil falaq mara moja, kul a'udhu birabbin nas mara moja, na ayatul kursi mara moja. Baada ya swala ya subh na swala ya isha unasema qul huwallahu ahad mara tatu, kul a'udhu birabbil falaq mara tatu, kul a'udhu birabbin nas mara tatu. Mtume anasema hizi zinakutosha. Watu si tunaishi mitaani humu tunaogopa watu, si wachawi si nini. Wallahi mtu anayedumu na hizi haogopi mtu yoyote katika hawa watu. Hakuna mchawi anaweza kufanya chochote. Wallahi mtu afanye hivyo, hakuna mchawi wa aina yoyote. Na si mchawi tu. Mtume anasema hizi sura mtu akidumu nazo hawezi kung'atwa na vidudu vyenye sumu.
Watu hawaambii maneno haya. Wewe unaweza ukalala na nyoka sikung'ate kama utadumu na hizi sura. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio maneno ya mtu. Faida hizi zote sisi tunaziacha. Suratul Fatiha ni sura kubwa, hakuna mtu anaweza kuidharau Suratul Fatiha, lakini haikufundishwa kusomwa baada ya swala. Suratul Fatiha Mtume anasema isiposomwa ndani ya swala, swala hakuna, kwa namna ya umuhimu wa Suratul Fatiha. Lakini haijafundishwa kusomwa baada ya swala. Kwa nini unaisoma baada ya swala? Na Mtume amesema soma Ayatul Kursi, soma zile aya za mwisho katika Suratul Baqara, amana rasul bima unzila ilayhi mpaka mwisho. Tunazijua zote hizo, tunazisoma hizo kila siku. Hizi ndio aya za kusomwa baada ya swala. Kwa hiyo ni swala la kuangalia adhkari za baada ya swala zile zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuzifanyie utaratibu wa kujifunza, tuzisome hizo kwenye swala zetu, na hapo tutakuwa ndio tunajitengeneza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.